Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, takwimu za WHO zaonyesha kuwa idadi ya maambukizi ya surua inaongezeka licha ya juhudi za kuidhibiti. WFP yasema licha ya mpango wake wa kuwalisha watu milioni 12 nchini Yemen, bado hali ni tete. Na mashinani hii leo tunaelekea nchini Tanzania katika kituo cha sheria na haki za binadamu. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Februari 14 mwaka 2019. Karibu tuanze habari zetu kwa kina. Takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO zinaonyesha kuwa idadi ya maambukizi ya surua imeongezeka katika maeneo mbalimbali na sio changamoto ya bara moja tu. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
WHO imesema mlipuko wa surua sehemu moja ni changamoto kwa wote. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, mkurugenzi wa kitengo cha utoaji chanjo kwenye shirika la WHO, Catherine O'Brien, amesema kunashuhudiwa milipuko ya muda mrefu, mikubwa na ambayo inaendelea kusambaa. Kwa mujibu wa takwimu za WHO kwa mwaka 2018 hadi katikati ya mwezi Januari mwaka huu, kuliripotiwa visa 229,068 duniani kote, ambapo barani Afrika kuliripotiwa visa 33,879. Miongoni mwa visa hivyo 4391 ni kutoka Madagascar. Marekani na Amerika Kusini visa 16,966, Mediterania Mashariki visa 21,905 na bara Ulaya visa 59,578. WHO imeongeza kuwa surua ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika kwa kupokea chanjo na kwamba mabilioni ya watoto hupokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo unaoambukiza kwa njia ya hewa. Bi O'Brien amesema surua ni ugonjwa unaoambukiza kupitia virusi na husababisha homa, vipele na madhara mengine ikiwemo kuvimba kwa ubongo, upofu, nimonia na hata vifo. Shirika hilo la afya limesisitiza kuwa chanjo dhidi ya surua ni salama na huzuia surua, lakini iwapo kunatokea maambukizi, kwa kila mtu mmoja aliyeugua surua, watu wengine 9 hadi 10 watapata maambukizi ya ugonjwa huo kama hawana kinga, na kwa sababu inaambukiza kwa njia ya hewa, basi virusi vyake vinaweza kusambaa kwa urahisi zaidi. Mkurugenzi huyo amesema hali inayoshuhudiwa inatokana na kutochanja na sio ukosefu wa chanjo. Kila mtoto anahitaji kupokea dozi 2 za chanjo dhidi ya surua.
Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema licha ya mpango wake wa dharura wa kusambaza chakula nchini Yemen kuwa mkubwa zaidi kuliko yote duniani, ukilenga kila mwezi kuwalisha watu milioni 12 wenye njaa kali na walioko hatarini zaidi, bado takriban watu milioni 16 nchini humo wanahaha kupata mlo wa kila siku kutokana na uhaba wa chakula. Flora Nducha na taarifa kamili.
Katika hospitali ya Al-Taura mjini Hudeida nchini Yemen, wanawake wakiwa na watoto wao katika moja ya wodi ya hospitali hiyo, watoto wameathirika sana na utapiamlo. WFP inasema zaidi ya watoto milioni 2 nchini Yemen wana utapiamlo na watoto 360,000 kati yao wana utapiamlo mkali zaidi au unyafuzi. Hali kadhalika wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha wapatao milioni 1.1 nao wana utapiamlo. WFP inasema mtoto mmoja kati ya watoto watatu na mjamzito mmoja kati ya wajawazito watano na wanawake wanaonyonyesha wanakabiliwa na utapiamlo mkubwa. Mtaalamu wa lishe WFP Trust Mlambo anasema,
First of all, I think we will have needless loss of lives for these children that would have been acutely malnourished.
Kwanza kabisa ninafikiri tutakuwa na vifo vya watoto hawa bila sababu yoyote ya msingi.
And in the long term, you would expect that the productivity of those children would really be affected because they would have grown without a proper nutrition base.
Katika siku za usoni unaweza kutegemea utendaji duni wa watoto hawa ambao watakuwa wamekuwa bila lishe ifaayo katika miili yao. Kwa hivyo ni muhimu kuwalinda na kuokoa watoto hawa.
So it is key that protect and save these children.
WFP imeongeza kuwa kutokana na utapiamlo, nusu ya watoto Yemen wamedumaa na kasi ya wanaodumaa inaongezeka kwa 1% kwa mwaka tangu kuanza kwa mgogoro. Abdul Rahman ni mmoja wa wazazi.
مع الحرب ما فيش تواصل، ما فيش علاجات، ما فيش يعني كامل سوء تغذية شامل، حصل لهم مجاعة بشكل عام، يعني مجاعة الأطفال الجمهوري كلهم.
Kwa sababu ya vita hakuna usafiri, hakuna huduma yoyote ya afya, ni utapiamlo kila wakati. Ni kama baa la njaa kila mahali. Watoto kote nchini wanaumwa.
Na punde tunaelekea mashinani. Leo tuko nchini Tanzania kujua mchango wa kituo cha sheria na haki za binadamu kwa umma. Baki nasi, usibanduke.
Ni HabarizaUN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Akiwa nchini Ethiopia kwa ziara ya siku 4, kamishina mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi ameipongeza serikali kwa uwazi wake na mbinu mpya za kuboresha maisha ya wakimbizi zaidi ya 900,000 na jamii zinazohifadhi. Amina Hassan na taarifa kamili.
Tupo kwenye kambi ya wakimbizi ya Melkadida nchini Ethiopia iliyoko mpakani na Somalia, ambayo ni makazi ya wakimbizi 200,000 kutoka Somalia, wakionekana wakikwatua mashamba na wengine wakipanda mbegu. Ugeni ni kamishna mkuu wa wakimbizi duniani Filippo Grandi, ambaye baada ya kujionea hali halisi anasema,
What has developed here is a unique approach to self-reliance of refugees, where the government of Ethiopia has been extremely open, open to innovative approaches as well.
Kile tulichofanya hapa ni mfumo wa kipekee wa wakimbizi kujitegemea, ambapo serikali ya Ethiopia imefungua milango yake, imekuwa wazi kwenye mipango bunifu vile vile. Jamii mbili, yaani wakimbizi wa Kisomali na wenyeji ambao ni wa Ethiopia, wameweza kufanya kazi kwa pamoja na kwa amani.
The two communities, the host community, have been able to work together in harmony.
Kamishna Grandi ametembelea pia mradi wa kuzalisha umeme kwa nguvu za jua, mradi ambao unawezesha eneo hili kame kuwa na ufanisi, iwe katika umwagiliaji kwenye kilimo na hata nishati ya umeme. Kampuni ya Kiswidi IKEA imetoa dola milioni 100 kwenye mradi wa umwagiliaji, nishati na elimu, na imetia saini makubaliano ya kufadhili miradi mingine mitatu. Bwana Grandi akafunguka.
For the first time, we're implementing the Global Compact on Refugees.
Kwa mara ya kwanza tunatekeleza mkataba wa kimataifa wa wakimbizi.
People always tell me, when are you going to implement it?
Watu kila mara wananiuliza utaanza lini kuutekeleza?
Well, we're already implementing it here with the multiple partners cooperating towards development projects, irrigation, education, vocational training.
Naam, tayari tunautekeleza hapa kwa ushirikiano na wadau lukuki kwenye miradi ya umwagiliaji, elimu na mafunzo stadi.
Kambini pia, Grandi amezungumza pia na wanawake wakimbizi wanaojipatia kipato kwa kufuma vitambaa. Ethiopia ina historia ndefu ya kuhifadhi wakimbizi na imekuwa ikifungua milango yake kwa kuwapatia huduma za kibinadamu na ulinzi kwa wale wanaosaka hifadhi.
Na sasa tuko mashinani leo kwake Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, akieleza mchango wa kituo hicho kwa umma wa Tanzania.
Tunafanya kazi kwanza ya kuwasaidia watu kupata msaada wa sheria, wale waliovunjiwa haki. Kwa mfano, mtu ameumizwa, amepigwa, amenyang'anywa ardhi yake, tunamsaidia mahakamani na kupata haki yake. Tunatoa elimu ya uraia kwa umma, kwa mfano tunavyotumia hapa redio ya Umoja wa Mataifa, mmetuhoji. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pia ya kusambaza elimu kwa umma na pia kwa vyombo vya habari vingine na machapisho mbalimbali. Na vile vile tunafanya kesi za kimkakati, ili tunafungua kesi ili sheria iweze kubadilika, kuilazimisha serikali iweze kupeleka mswada bungeni, sheria iweze kubadilika. Lakini pia tunafanya kazi ya kuvionya vyombo vya serikali pale vinapokiuka. Huwa tunatoa matamko kwamba hapana, hiki kimekuwa kibaya, hiki kitekelezwe na kadhalika. Na vile vile kuenda kwa watu waliovunjiwa haki, kwa sababu kwenye msaada wa sheria mtu anakuja tunamsaidia, lakini kuna wakati tunabidi tunakwenda kule kwao kabisa. Sisi kazi yetu pia tunaiandika kwenye ripoti inaitwa ripoti ya haki za binadamu ya kila mwaka, ili watunga sera waweze kuona ni sehemu gani haki imevunjwa na waweze kuitekeleza.
Shukrani sana Anna Henga kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.